Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Watukufu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile twamtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Hatuna budi kwenye kulifanya hilo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila hin, katika kila wakati, katika kila mahala, ambaye yeye ni mneemeshaji juu ya viumbe vyake na alotuneemesha nasi kwa neema mbalimbali ambazo hatuzijui idadi yake wala kudhibiti kihesabu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Tumezungumza katika mikao iliyopita kuhusiana na maisha yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika maisha yake ambayo yaisharia ule umuhimu wa jambo la dua katika maisha yake huyu Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliona namna anavyotoka katika nyumba yake, anavyorudi, namna anavyopanda kipando chake, namna anavyoingia katika msikiti wa khurujuhu minhu, na wakati anapotoka katika huo msikiti, katika swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi kulli ahwalihi, taamihi wa sharabihi wa ityanihi ahlahu, kula kwake, kunywa kwake, na mpaka kustarehe na mkewe, fi kulli ahwalihi salawatullahi wasalamu alayhi, kila hali zake Mtume sallallahu alaihi wasallam likuwa zimeenewa na dua. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, ni wapi katika maisha yako wewe na mimi ambapo pameenewa na ibada ya dua, ibada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wapi ambapo katika maisha ya mimi na wewe twaishi namna alivyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dua katika kula kwetu, dua katika kuingia kwetu msikitini, dua katika kumbe dua mpaka wakati ule ambapo mwanamume kama huyu, mwanamke kama huyu ataka kuvibrate na yule mwenziwe pale nyumbani. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kufundisha dua, tofauti kabisa na maisha ya mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam afundisha wakati ule aseme mtu dua ambayo ni ya kujikinga yeye. Kuna dua ya kukinga lau atakadiriwa wale wawili kupata mtoto wakati ule katika ile starehe yao. Lakini wallahi hapa ndipo kuna vita vikubwa mno vya sheitani anavyovielekeza dhidi ya huyu Muislamu, kule kutomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako na kile kinywa chako ukamtaja kwa kumuomba, ima kutaka manfaa ama kutaka kuzuiliwa na madhara ambayo wewe wayahofia. Kana alayhi salatu wassalam yad'u fi kulli maqamin Bima yunasibu dhalika almaqam. Alikuwa Rasulullah amuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kila mahala kwa jambo ambalo au kwa dua ambayo yanasibiana na mahala kama pale. Hapa ni jambo fulani, basi Mtume SAW salam ataomba dua ambayo yanasibiana na makamu kama ile. Walihadha hunaka da'awatun fi sabah, ndiyo ukaona kule kushariwa zile dua za wakati wa asubuhi, dua za wakati wa asubuhi, wa fil masa, na dua zile za jioni. Lakini kunaye Muislamu mwenzio ambaye haya hayatambui kabisa, ya kwamba asubuhi kwamba yatakikaniwa niseme kadhaa, niombe kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, jioni kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Leo jamii ikawa na mengi katika matatizo ya sokoma, si matatizo ya masi za majini, si matatizo ya hasadi za masahara, si matatizo ya kijamii, kwa sababu ya pale Muislamu alipokwenda kujiweka kando na jambo la dua, jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa da'awatun inda an-nawm, ikashariwa zile dua wakati mtu yuwataka alale na wakati mtu ameamka. Utaona Muislamu amezingirwa na da'wa, na dua. Wa da'awatun fi salawati, dua zikaenezwa ndani ya sala. Wa inda tamamiha, na baada ya swala vile vile kukashariwa dua mbalimbali. Haya yote yaisharia jambo hili kwamba ndiyo maisha yake Muislamu. Da'awatun fi dukhuli, dua wakati wa kuingia katika nyumba yake. Wa da'awatun fil khuruj, na dua ambazo zimeshariwa wakati mtu yuwatoka kwake, dua ambazo zimeshariwa wakati mtu yuwapanda kipando, dua ambazo zimeshariwa kila sampuli ya dua. Haya ndiyo maisha ya Muislamu. Lakini leo yupo Muislamu ambaye akitoka nyumbani kwake hana tofauti na anavyotoka kuku wake. Tofauti ni kwamba ule kuku hakunywa chai tu, lakini vile anavyotoka kuku ndivyo anavyotoka yule mwanadamu katika nyumba yake. Vipi sisi tupate rahma ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, katika shughuli zetu, katika harakati zetu, katika yale tunayoyafanya sisi? Vipi tupate maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kila dua ambayo imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, hiya munasabatun ghayatul munasaba lilmaqami alladhi, hiyo huwa ni munasaba ambao munasaba ule wa hali ya juu ya ile sehemu ambayo imewekewa dua kama ile. Hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu ametufundisha tuwe tukiomba hivi wakati wa asubuhi, tukisema hivi, ametufundisha kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Hii ndiyo ukamilifu na upeo wa munasaba ambao umewekwa na sheria. Wa hadha yadullu ala tamami hadihi, na yaonesha kule kukamilifu wa ule mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile inaonesha ule ukamilifu wa ile sila yake, ukamilifu wa yale mafungamano yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Muislamu na yeye afate daraja ile aliyofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya mafungamano kamili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huna wakati ambao wewe wamponyoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku yako. Wapanda kipando chako, dua ya kipando, kama ni gari, kama nini. Watoka ndani ya nyumba, dua ya kutoka ndani ya nyumba. Warudi ndani ya nyumba, dua ya kurudi ndani ya nyumba. Apanda kitandani kwa ajili ya kulala, dua ya kulalia. Ataka kustarehe na mkewe, dua ya jambo hilo, ili ile sila yale mafungamano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanabaki fi jamii ahwalihi, katika hali zake zote, kama alivyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kama annahu yadulluna ala hajati almuslim ashadida lidua fi kulli sha'nin min shu'unihi, kama vile ambavyo yatuonesha haja ya Muislamu, haja iliyo kubwa, haja ambayo ni kubwa mno ya kuhitajia hili jambo la dua fi kulli sha'nin min shu'unihi.
Katika kila jambo miongoni mwa yale mambo yake huyu Muislamu. Wa fi kulli halin min ahwali, na katika kila hali miongoni mwa zile hali zake huyu mwanadamu anazoishi. Hili latuonesha ule uhitaji wake Muislamu wa kuleta dua, ambao ni shahid anna nususa kitabillahi azza wa jalla wa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam almubayyinati limakanati dua wa adhimi sha'ni kathiratun jidda. Na kilicho wazi ni kwamba nusus katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, nusus za Qur'ani na sunna ya Mtume sasa, yani hadithi zilizo sahiha zenye kubainisha daraja la dua na cheo cha ibada kama hii ni nyingi mno, ni nyingi ambazo hazina idadi. Zote zinaonesha namna ya Muislamu anavyotakikaniwa kuishi maishani mwake, yale ambayo ashikamane nayo miongoni mwayo ni kule kuleta dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana twapenda kulikariri na kulitaja ya kwamba Muislamu asikose vipindi vya kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kuna dua hizi ambazo zimekuwa ni muqayyada na wakati maalumu au na mahala maalumu, mfano kama tulivyozitaja, dua za kupandia kipando, dua za kutoka ndani ya nyumba, dua za wakati wa kutaka kulala, dua kuingia msikitini, dua ya kutoka kwenye msikiti. Dua hizo ni dua ambazo zimekuwa ni muqayyada kwa wakati maalumu na mahala maalumu. Muislamu adumu na hizo, kisha awe na dua ambazo ni mutlaq, ambazo hasikuwekewa wakati maalumu na mahala maalumu, akijiombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutatuliwa matatizo yake, akijiombea kwa Mola wake Jalla Sha'anuhu atatuliwe yale ya akhira, asuluhishiwe dini yake, athibitishwe katika muongozo. Hizi ni katika zile adhiya ambazo ni mutlaq, hazina wakati maalumu na mahala maalumu. Hayo ndiyo maisha yake Muislamu. Ajipangia tu yeye mwenyewe, sasa hivi wacha niingie msikitini ni swali raka mbili, kisha niinue mikono kwa Mwenyezi Mungu nimuombe jambo kadhaa kadhaa niondolee, nimuombe jambo kadhaa kadhaa nisamee, nimuombe jambo kadhaa kadhaa niletee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuamka usiku aleta dua vile vile kama hizi, anaombea ni wazazi wake, ni jirani yake ambaye ana maradhi, ambaye ni mgonjwa, na kama yalivyokuja fadhila za kumwombea yule ambaye hayupo, kwamba na wewe vile vile wapata dua kutoka kwa malaika na dua ile ni yenye kuitikiwa. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya insha Allah. Tukutane tena katika mkao mwingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya رجائي.